Tangu kumalizana kwa tofauti kati ya Diamond Platnumz na mwanadada Hamisa Mobetto, imekuwa sasa hivi ni mambo bulbul. Unaambiwa ukaribu wa Diamond na Hamisa Mobetto wazidi kuongezeka maradufu kadri siku ambavyo zinakwenda. Tuliona namna ambavyo wiki hii Diamond alikuwa karibu sana akiwa pamoja na Hamisa Mobetto pamoja na mtoto wake Dylan, aliwapeleka Mlimani City, lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz akamchukulia zawadi Hamisa Mobetto, lakini pia akaenda kumchukulia nyumba, I mean amempangia nyumba sasa hivi Hamisa Mobetto kwa ajili tu ya kumtunza mtoto wake. Sasa hivi unaambiwa Hamisa amevimba kichwa, yani amevimba kichwa kwa maana ameanza kumrushia madongo Zuchu. Amemwambia Zuchu ajipange na hawe makini sana Diamond, kwa sababu muda wote, saa yoyote ajiandae kisaikolojia, kwa sababu lolote linaweza kutokea kati yake na Diamond, kwa sababu anasema yeye ana nguvu ya kumvuta Diamond Platnumz kwa sababu tayari ameshamzalia mtoto. So yeye kama Zuchu anataka amshikilie Diamond awe wake peke yake, basi ajitahidi na yeye ikiwezekana amzalie mtoto, lakini kama asipomzalia kuna uwezekano mkubwa wa Hamisa Mobetto kumrudisha kwenye mikono yake Diamond Platnumz. Na chokochoko hizi Hamisa Mobetto amezianza tu takriban siku kadhaa tu tangu walipoelewana kwenye changamoto ile ya mtoto. Tuliona namna ambavyo takriban miaka miwili walikuwa hawaelewani kwa sababu ya mtoto. Diamond alikataa kumhudumia, na tangu Diamond aanze kumhudumia huyu mtoto, Hamisa amekuwa anajiamini sana. Inaonekana kati yake na Diamond Platnumz kuna vitu nyuma ambavyo vinaendelea, kwa sababu isingekuwa rahisi kwa Hamisa Mobetto kutoka hadharani na kuanza kumwataki bibie Zuchu. Na ukiangalia Zuchu mpaka sasa hivi amekaa kimya, hajajibu lolote kwa Hamisa Mobetto, lakini Hamisa ametoka kifua mbele kuendelea kuposti posti zake za madongo akimrushia bibie Zuchu. Na Diamond Platnumz sasa hivi umwambii kitu kwa mwanae Dylan, ameonekana naye sehemu mbalimbali akitoka naye out na vitu kama hivyo hapo. So tutegemee pia kumuona Dylan akimpeleka pale mjengoni, nyumbani kwake pale, kwa wazazi wake, I mean kwa mama Dangote, kwa sababu takriban miaka miwili na karibia au miaka mitatu mama yake na Diamond Platnumz hajabahatika kumuona au kuonana moja kwa moja na mjukuu wake Dylan, kwa sababu zake ambazo yeye alikuwa anasema akimwambia Diamond, huyu bwana sio damu yetu na nini na nini na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi hizo mambo wameshazimaliza na tayari wawili hawa wameanza kuelewana.